Vipi everybody, mwanaume kazini ndani ya Kaskazini Mix. Wish your boy Dito Master take care Tancha Future Dream Master the Clever Makafamu wa fundi teacher mtu mbaya ndo anavyopenda kuniita. Behind the camera niko na mwanangu Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na Ricardo Momo. Nadhani tukizungumza hilo jina wafans wengi wa Wasafi mtakuwa mmemfahamu. Katika Yope pia ametajwa Ricardo Momo. Mambo vipi bro?
Hii fresh inakuwaje?
Shwari shwari. Kwanza ile ngoma blow na imani kama watu ambao walikuwa na hate hate vibaya vibaya wamekuheshimu sana brother kupitia ile ngoma tu kutajwa kwenye Ricardo Momo.
Unajua mwanadamu husda, kuchukiwa, hivyo vitu ambavyo haviko peki. Na ukitaka usichukiwe, usiwe na usipate husda, basi tengeneza dunia yako ukaishi mwenyewe huko, hutosimangwa wala kusemwa. Lakini chuki zipo. Na mara nyingi ukijiona watu wana chuki, wanakuchukia, basi ujue kwamba wewe una jambo special Mungu amekupa.
Oh, okay, tukiachana na hilo, Ricardo Momo umekuwa ni mtu wa karibu sana sana na Diamond Platnumz kwa miaka mingi. Nimejaribu kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kwa Diamond. Ricardo Momo nimeona uko nyuma yako na alikuwa anakuzungumzia kwa mengi mazuri. Kudumu kwako wewe na Diamond Platnumz, unahisi ni nini ambacho kilikuwa kiko ndani yenu?
Kwanza Diamond, najua ukiacha kazi, mimi ni damu yangu najua. Yaani ni damu. Unajua kwanza Kwa damu tu inafanya mpaka mtu unadumu. Na kingine kwamba sifanyi kazi na Diamond kwa sababu ni Diamond. Upo vizuri eh? Watu wafahamu hilo. Sifanyi kazi na Diamond kwa sababu ana riski, hapana. Nafanya kazi na Diamond kwa sababu ukiachana na damu ni mkweli na ni mtu ambaye namtakia mazuri. Kwa hata ukiona nikifanya jambo labda nikimwataki mtu mwingine, nafanya kwa sababu namtakia mazuri mtu ambaye anayetakia mazuri wengine. Kwa sababu mtu kama Diamond anajitoa kwa watu. Unajua eh? Unajua mtu sio mpaka akupe pesa. Ile tu kukubadilisha wewe maisha yako, kukutoa sehemu fulani na kukupeleka sehemu fulani. Ikafika pindi hata kama una mamilioni benki, lakini una gari. Swala la milioni 2, milioni 3 alikupigi chenga, unalifikiria yani alikuumizi. Unaweza kupanga nyumba ya laki 5, laki 6. Upo vizuri eh? Familia inakula, unavaa. Mjini watu wanakufahamu. Basi hiyo ni jambo ni kubwa sana kuliko hata mtu kukupa milioni 100 au milioni 50. Chama mzuri eh? Kwa hiyo ule utu wake tunamfahamu kama mimi nimpiganie. Na mimi sikuanza kumpigania leo Diamond. Mimi nampigania kabla hajatoka najua. Najua hajatoka nampigania. Alikuwa anaimba, lakini anajificha. Mimi ndo nikamwambia sikiliza, imba watu wakuone. Imba watu wakujue. Na nilimwambia toka zamani 2006. Nikamwambia wewe ukija kutoka katika muziki wa Tanzania utawasumbua. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kuna akili ya kuandika. Wasanii wengi wa Tanzania sio wazuri. Yaani nimwambia kweli. Nilimpa kweli. Na nikaja tena 2014 nikamwambia Kengi kutazama naona nyota yako haishii hapa East Africa. Nafika kule yani naona iko mbali kubwa zaidi. Iko mbali. Na kuna siku nikamwambia tena kwamba unajua kwa nini unapata mafanikio? Unajua kwa nini unapingwa sana na watu wanashindwa kufanikiwa, yani kwenye kukupinga kwao wanashindwa kufanikiwa? Kwa sababu wewe upo hapa si kwa ndumba, si kwa chochote, bali wote watamwambia dua Diamond. Kinga ya kwanza hiyo. Kuna Tale, kuna Salamu, kuna Mkubwa Fella, kuna Makame, kuna madansa hapo. Afu wote na familia zao. Ana jopo la watu 60 100, wote wanamwambia dua kwa mazuri. Uje wewe mtu mmoja kwa dua yako mbaya, hawezi kumpata hata siku moja, hawezi kumpata. Kwa sababu Mungu haongopi. Mungu ana watu wake ambao anawapa kwa maana. Ndio maana hajawapa wengine, anajua nikikupa wewe huwezi kuwapa hao wengine, lakini nampa huyu sababu ana uwezo ikafikia hata watu 60 au watu 100. Na ndio maana hata Uislamu unataka umaskini utokomee kwenye sehemu. Ndio maana Waislamu wamehimiziwa kutoa zaka ili umaskini ufanyaje? Upotee. Sio vizuri kwa kuna mtu sasa anatoa hata kama si kwa njia ya halali, lakini anafanya lile jambo kumnufaisha mtu. Leo hii aidha mtu yeye anaona kwa njia ya haramu unaiona wewe. Huyo mtu anaweza akaichukua akaifanya kwa njia ya halali na baadaye akaepukana na mambo mabaya, akaenda sehemu nzuri na mwisho wa siku. Mfano kama mimi nimeanza kwenye muziki. Nimeanza kwenye muziki. Lakini leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu nakaa meza moja na watangazaji wakubwa wa Tanzania, akina Edo Kumwembe, Maulid Kitenge, akina Abdalla, akina bwana Mwanaidi, na mimi nimo ndani pale. Hebu fahamu. Sikuwahi kuwa na ndoto za kuwa mtangazaji, lakini kupitia Diamond Platnumz hiyo jambo amelifanya. Hivi Mungu atamwachaje kumpa vingi na vingi? Hawezi kumnyima ndugu yangu, atakupa. Hawezi kumwacha. Atampa.
I say, maneno ya bwana mkubwa hapa yamekuwa ni mazito, na mimi kwa upande wangu Momo nizungumzie tu kwenye hali ya Diamond. Mimi pia ni mtangazaji ambao nakufuatilia sana kupitia Block at 9 toka unaanza first time mpaka leo kuna uzinduzi wa Sports Arena. Tumeona wewe pia utakuwa ni mmoja wa watu wa pale ambao watashiriki kwenye utangazaji. Tukizungumzia tu maisha ya uasilia wa Nasibu Abdul, amewaajiri vijana wengi sana, hususan walikuwa tu mtaani, wengine hawana vyeti, wengine wametoka tu wanapenda kufanya kitu fulani, amewasaidia, wako hapo Wasafi. Pia umezungumza pia ana roho fulani ya kuweza kumsaidia mtu. Diamond amemsaidia Harmonize, tunafahamu before hajulikani, yani hata sisi waandishi hatumjui, akamweka kwenye tasnia ya music, watu wengi wamemfahamu Tanzania na nje ya Tanzania pia. Mimi na imani kupigwa mawe kwa Diamond au watu kumuona mbaya kwa Diamond kwa sababu ya wema wake, au unahisi kitu gani ambacho kinamsababisha watu wengi muda mwingine wamfikirie vibaya, labda ana kitu gani labda kwako wewe una
Ngoja nikwambie kitu kimoja katika maisha. Ukiona mwanadamu, unajua kwanza simu ya mwanadamu aina yote, kinachoanza katika moyo wako ukisikia jambo zuri la mwenzio ni roho mbaya. Yaani unaposikia jambo zuri la mwenzio wa aina yote, mwanadamu aina yote yule, inachokuja katika moyo wako cha kwanza kabisa ni roho mbaya. Sasa nategemea wewe unaicontrol vipi ile roho mbaya. Sasa wengine wanashindwa kucontrol, kuitoa ile roho mbaya kupeleka kwenye roho nzuri. Wengine inapokuja, yani lazima hata mfano usikie tu bana, huyu bana nipata kazi BBC, cha kwanza kabisa kinachoingia katika moyo wako ni roho mbaya. Sasa natakiwa inapokuja roho mbaya uipokee, uitoe roho mbaya, uitoe ile chuki irudi katika roho yako ya kawaida ya kibinadamu. Sasa wengine wanashindwa kufanya hivyo. Lakini Diamond alipochukua wasanii, akawachukua kwa lengo la kutaka tu kwamba yaani sio achukue kwa lengo kwamba unajua kuna mtu anaweza akachukua wasanii kwa lengo la mgadi tu. Unajua anaonekana na timu kubwa tu ili anufaike yeye, aendelee kuwa mkubwa yeye. Lakini hakufanya hivyo. Aliwachukua kilillahi, yani kwa moyo mmoja, kwamba kwa lengo la kuwatoa sehemu fulani na kuwapeleka sehemu fulani. Ndio maana hakuficha silaha zake. Yaani hakuwa mchoyo wa kusema kwamba shika fia akafanya hivi. Yaani kila msanii wake alimpa. Aliamini kwenye maisha. Mtoaji na mpangaji ni Mungu. Shamba mzuri, Kama mtu kapangwa kufika mbali atafika tu mbali, hata iwe vipi. Kwa hiyo siwezi kufanya mimi nikuminye, nikuachie. Ndio maana unavyoona wasanii wote Wasafi, kila mtu ana brand yake, kila mtu ana nafasi yake kwenye game. Kila mtu ana riziki yake. Ukimtazama Mbosso, ukimtazama kila mtu anaona kabisa ana nafasi yake kabisa, ni kwamba jamaa huyu alipoanza mpaka alipofika. Kwa sababu waliyekuwa naye, vizuri, waliyekuwa naye hayupo kwa ajili ya kufanya kwa maslahi yake yeye, yupo kwa ajili kuona wale wanafanikiwa zaidi. Na mtu mkweli Mungu amfichi, mtu mkweli Mungu amwachi, anakuruzuku wewe si mkweli. Na siku zote Mungu atazami matendo, nia yako. Unaweza ukafanya vitendo vyako vingi sana, lakini una nia gani katika moyo wako? Unaweza ukachukua watu ukae nao, una nia gani katika moyo wako? Ile nia ile ndio ikufanye uchelewe kupata au usipate zaidi. Ile nia yako. Lakini nia yako Mungu akiona kabisa hii huyu ana nia thabiti, basi wewe kile unachokifanya kwa kweli inakuwa hivi tu, chepesi, na kila mtu kitamfikia. Ushafahamu vizuri? Sasa huo moyo anao, Nasibu alipofika yeye kule, alipeleka vijana wake, kapeleka mpaka kule, twendeni. Twendeni mpaka huko kapeleka. Yaani nakusema kwamba nyinyi hapa hapa Kenya tu Uganda, huku msije. Ifika pindi hata wasanii wake unajua wale wasanii wale unajua wale wa nje ni nini. Connection anaambia haya. Ushinde mwenyewe msanii wangu. Sababu jambo la kwanza kabisa anaambia wasanii wake jifunze Kiingereza. Ndio kitu cha kwanza. Kwa nini jifunze Kiingereza? Kwa sababu anajua kuna tu utafika, kuna sehemu utahitaji, mimi nitakupeleka. Sasa angekuwa na choice angesema sikizeni, Kiingereza hakina dili wanangu, twendeni tu. Unajua uwe mbumbumbu tu hii ukifika huko usijue chochote. Lakini akaona hapana. Sababu ana moyo safi. Mimi nakupa kweli. Yaani huyu mpaka Mungu mwenyewe ndo atake. Yaani atake aseme sasa mja wangu natosha, pumzika. Ila kama Mungu hajataka basi mwanadamu hawezi kuwa rais. Kwa sababu nimekupa kwa nini kutoka urais. Kuna watu vichwa vyao ni vigumu kutokufahamu maneno. Mimi siongei maneno tu kama nalopoka tu. Naongea maneno ya yakini ambayo nenda kwenye sehemu zote ambapo watu wenye imani hivi vitu unavikuta. Maneno ya kiimani. Sio maneno tu kulopoka poka tu kwa kusema kwa matamanio, maneno ya kiimani. Ya kiimani ambayo Unaona kabisa kile mtu anachokifanya anafanya kwa si kwa yake yeye, anafanya kwa kumsaidia mwingine. Hivi leo hii wewe, yani muogope mwanadamu ambaye aliufurahisha moyo wako. Yaani mwanadamu unataka muheshimu na mshukuru, yani alifurahisha, alifanya moyo wako ukapata furaha. Sasa wewe usithubutu hata kidogo kumpata chembe ya uchungu katika moyo wake. Unatakiwa nawe uhakikishe unafanyaje ile furaha yake aliyokupa wewe, wewe irudishe maradufu. Ukifanya hivyo Mungu akuachi. Wassalamu alaikum.
Bwana, mimi nadhani tumepata maneno makubwa sana kutoka kwa Ricardo Momo. I said ni maneno mazito sana. Mimi sitaki niendelee hata na interview. Blaza, mimi nakuacha kwanza ukapumzike.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Shiba nayo hiyo.